Yes, popote uliko mtazamaji wetu wa habari za kisiasa, ni kukaribisha tuangazie yale ambayo yamejiri kunako habari za kisiasa kupitia Biomedia. Mimi ni Official Rose D, niko na story ya Tundu Lissu ajilipua mahakamani bila uoga, atoboa siri, yupo tayari kutoa ushahidi kuzungumza yaliyotokea Oktoba 29. Mambo yamekaaje? Tuangazie taarifa kutoka pale Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo jijini Dar es Salaam, ambayo inatarajiwa kutoa uamuzi Februari 24 kuhusu iwapo notisi ya ushahidi wa ziada iliyowasilishwa na upande wa jamhuri itapokelewa katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ama vipi. Uamuzi huo pia unahusu ushahidi wa ziada wa shahidi wa 26 ACP Amini Mahamba ambaye alikuwa mpelelezi kiongozi wa matukio yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. Shauri hilo linasikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru, na mara baada ya shauri kuanza Februari 23, 2026, upande wa jamhuri kupitia wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga uliomba mahakama ipokee notisi ya kuongeza ushahidi kwa mujibu wa kifungu cha 308 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 mapitio ya 2023. Katuga alieleza kuwa notisi hiyo iliwasilishwa kwa njia ya mtandao Februari 18, 2029, 26 na kuambatanishwa na kiini cha ushahidi husika. Na kwa mujibu wa Katuga, ushahidi huo wa nyongeza unatokana na uchunguzi uliofanywa na ACP Amini Mahamba ambaye aliongoza timu ya upelelezi wa matukio ya uchunguzi na yaliyojitokeza baada yake. Alisisitiza kuwa maudhui na nyongeza hiyo hayakusomwa wakati wa mwenendo wa kabidhi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, hivyo kuna msingi wa kisheria wa kuwasilishwa sasa. Upande wa utetezi, Lissu alipinga vikali notisi hiyo akidai kuwa kifungu cha 308 kinahusu kupokelewa kwa ushahidi wa shahidi ambaye hakuwahi kujumuishwa katika maelezo ya awali, si kuongeza maelezo kwa shahidi ambaye tayari alishatoa ushahidi wake. Na alieleza pia kuwa si sahihi kuingiza ushahidi unaohusu matukio ya Oktoba 29, 2025 na baada yake, ili hali yeye anakabiliwa na mashtaka yanayodaiwa kutokea Aprili 3. Lissu alikumbusha mahakama kuwa alikamatwa Aprili 9, 2025 na kushtakiwa Aprili 10 mwaka 2025, na tangu wakati huo amekuwa mahabusu. Kwa mtazamo wake, kuwasilishwa kwa ushahidi unaohusu matukio ya uchaguzi yaliyotokea miezi kadhaa baada ya kuwekwa kizuizini ni kujaribu kuleta mambo nje ya hati ya mashtaka. Katika hoja yake pia Lissu alisema yuko tayari kujadili matukio ya Oktoba 29 iwapo upande wa jamhuri uko tayari kufanya hivyo. Na alieleza kuwa siku hiyo kulikuwa na matukio mazito ikiwemo madai ya mauaji ya halaiki na kwamba mjadala wake si mwepesi. Hata hivyo, aliomba mahakama ikatae notisi hiyo kwa kuwa kwa maoni yake haina msingi wa kisheria katika muktadha wa mashtaka yanayomkabili. Na kwa upande wa jamhuri ulijibu hoja hizo kwa kusisitiza kuwa kuwasilishwa kwa notisi hiyo kukabadilisha hati ya mashtaka bali kunalenga kukamilisha ushahidi wa shahidi husika. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, mahakama iliahirisha shauri hiyo hadi Februari 24 saa 3 asubuhi kwa ajili ya kutoa uamuzi kuhusu kupokelewa kwa notisi hiyo kabla ya kuendelea na hatua inayofuata usikilizaji wa kesi. Mtazamaji, tuko tunaendelea kufuatilia vyema na kwa ukaribu kuhusiana na tukio hili linalomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwa ni takribani miezi kadhaa imepita, mwaka kasoro hivi. Hatima itakuwa ni ipi? Endelea kusalia nasi kwa kupata update mbalimbali. Uwe na wakati mwema, bye bye.